Kilichowafanya Yanga washinde ile mechi ni ambavyo mpaka nafasi sasa hivi walivyo. Sio kwamba wako bora sana kwa maana ya uwanjani, isipokuwa wana spirit sana. Yaani Yanga wanajituma. Na hiyo wakiitumia Simba leo wanaweza wakafanikiwa. Yaani wanavuja sana jasho.
Kwa hiyo
Yaani mimi siwezi kumsifu Gamondi, siwezi kumsifu sijui Aziz Ki, namna ambavyo Yanga wamecheza jana. Walijitoa wote kwamba hii mechi tunaitakiwa tushinde.
Sasa ile spirit ndio benchi la ufundi.
Hapana, spirit ni ya wachezaji wenyewe.
Kwa hiyo vipi, mtume email Yanga watumie mechi jana muangalie kabla mechi yenu. Si umesema waige?
Hapana, si kwa maana hii. Kuigana tu, tunaigana sana. Mbona wametuiga kwenye Yanga Day nini? Kwani kuigana sisi tunaigana bana. Kwa hata tukiiga hicho itakuwa kwanza. Umeelewa? Lakini kiukweli Yanga walivyocheza jana mimi walinipress sana. Yaani namna ambavyo walikuwa wanashambulia, walikuwa yes, yani upambanaji kwa jana mimi walinivutia sana.
Walicheza vizuri sana. Hali ya upambanaji. Kuna mtu jirani, hem sogea kwanza eneo la tukio.
Sogea eneo la tukio.
Anaitwa Nabii Meja, hem kaa kwa Shebi kwanza hapo. Jahazi la jirani kama linaenda hivi. Afu watu kila wakichungulia alafu huyu Gamondi huyu mbona kama sio Nabii. Jana umeitazama game Meja.
Yeah. Yes.
Kwa ambavyo uliona Azam walipoteza mchezo kwa 3-2, lakini ni game ambayo kuna time ukisema ingeenda sare yoyote angefungwa ingekuwa sawa. Ilikuwa ni game nzuri kwa kiwango gani na umeridhishwa na namna ambavyo njia walizopita nazo Yanga za kupata ushindi kama ambavyo wanatamba kwamba wao ni timu bora kwa sasa?
Sana.
Kwa maana ya timu bora si sawa, lakini katika mechi ambazo nimeziona kwa ligi kuu hii ndio mechi bora sana. Kwa sababu imenipa vitu vingi sana, ni mpira ulikuwa wa kasi sana.
Of course, bonge moja la mechi.
Amekiri. Amekiri, amekiri.
Umeelewa?
Of course kiukweli mimi mwenyewe tangu
Amekiri.
Sasa mimi siwezi kuzungumza uongo, sija.
msimu umeanza game ya jana ndio ilikuwa game kali sana.
Watu wa mpira amekiri.
Umeelewa? Yaani game ya jana ilikuwa ni game ambayo yaani ukiangalia unasema hii sio ligi kuu yani.
Ilikuwa ina kila kitu.
Yaani ukiniambia kwamba mechi kwa mfano kama tulikuwa unapata mechi 4 5 kama zile, yani mechi ilikuwa ina kasi sana, ina nini, umeelewa? Na kuna mjadala fulani tuliuanzisha nadhani wiki iliyopita, tukawa tunazungumza kuhusu habari ya marefa. Mpaka sasa hivi sijasikia kelele yote kuhusu marefa, na nikawaambia marefa wa Tanzania si kwamba hawajui, wanachezesha kwa maelekezo. Jana sijasikia kelele yote ya refa. Umeelewa? Kwamba marefa wa Tanzania wanajua kuchezesha mpira. Lakini ukiona makosa makosa ujue huyu refa kuna maelekezo fulani amepewa. Kwa jana umeona namna ambavyo refa kachezesha. Yanga yaani Azam wamepata penalty, lakini sikuona shabiki yote alizungumza kwamba penalty ilikuwa ya nini.
Ilikuwa penalty clear.
Umeelewa? Kwa hiyo marefa wetu wanajua kuchezesha mpira, lakini ukiona tofauti tofauti ni kwamba kuna maelekezo.
Ukiwa